Mamlaka ya jina la Yesu, ninaseta, ninakanyaga, ninaangusha kila mkuu wa anga mahali hapa, shindwa katika jina la Yesu. Bali Bwana, naomba jeshi na vikosi vya malaika wa mbinguni vikakamate mahali hapa, kamata ibada hii, ukatuongoze Bwana. Kila kiwakilishi cha kuzimu out, toka kwa jina la Yesu. Ee Roho wa Mungu, karibu, tawala ibada hii, ukaiongoze Bwana katika jina la Yesu. Na wote wanaoamini waseme amen. Kabla hujaketi, kawaida tunakwenda mbele ya kusanyiko za Bwana lazima ujitakase. Tuwezi kuanza ibada bila kujitakasa. Yawezekana kuna namna umemkwaza mtu, yawezekana kuna dhambi umeifanya kujua kutokujua. Pale ulipo sema, Baba yangu, Baba yangu, ninasogea mbele zako jioni ya leo kwa unyenyekevu mwingi. Ee Bwana, natamani uwepo wako, natamani nisiwe picha. Ninaomba msamaha kwa dhambi yoyote ambayo nimeitenda kwa kujua, kwa kutokujua, kwa kuwaza au kwa kunena. Ee Bwana, naomba rehema, naomba msamaha, naomba utakaso kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, takasa maisha yangu, takasa roho yangu, takasa akili zangu, takasa mawazo yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba rehema. Ee Bwana, ukayasahau maovu yangu, usiyakumbuke tena, kama magharibi ilivyo mbali na mashariki, nami Bwana kanitenge na uovu. Naomba rehema Baba, jioni leo napoingia kwenye kusanyiko lako, naomba niingie na hali ya utakatifu na usiondoke tena katika jina la Yesu. Kila aina ya kukata tamaa, kila aina ya malumbano ndani ya moyo wangu, kufa jioni leo. Baba, anza nami, maliza nami tena. Oh, karibu Roho Mtakatifu, ongea nami katika jina la Yesu. Amen. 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 Shangilia Bwana kwa makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba tuketi. Jioni leo napenda tuanze somo linaloitwa Sasa Basi. Sasa Basi. Pendwa katika Bwana, kitabu cha Yohana, natamani kwanza, kama umewahi kusikia somo la vita vya kiroho katika maisha yako, natamani usiku wa leo usiku wa namna tofauti, kwa sababu ndio nyuma pazia Sasa Basi, maanake ni vita vya kiroho. Ngoja nikwambie, wale waliokuwa katika miaka ya zamani, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Idi Amin Dada. Wangapi wanamsikia au mnamjua? Wale wa 2000 sijui kama wanamjua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua mmesoma kwenye historia. Haleluya. Wakati ambapo aliamua kuvamia ardhi ya Tanzania, siku moja Nyerere alitoka akaenda kuongea kwenye redio, akasema yatosha, tutampiga nduli Idi Amin, tutamng'oa. Sasa naomba utambue, kulingana na maandiko matakatifu, hususan kitabu cha Maombolezo 3:33, Mungu hakumuumba mwanadamu aje amtese. Sikia kwa makini. Hakuna sehemu katika Biblia ambapo anasema Mungu akamuumba mtu wa mfano wake ili aje amtese. Hakuna. Bali nachojua kitabu cha Mwanzo 1:26 anasema Bwana akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki, wakatawale ndege wa angani, wakatawale wanyama. Swali linakuja, wangapi wanatawala? Unakuta watu wana maneno makubwa makubwa, mimi ni Mkristo, mimi na Yesu, mimi nimeokoka. Lakini ukimwangalia hajui mbele hajui nyuma. Unajiuliza anatawala nini? Anakwambia unajua si mambo yetu utajiri wetu ni wa kiroho. Nani amekwambia? Hayo maneno umeyatoa wapi? Je, maandiko yamesema hivyo au unatunga wewe? Je, kuokoka maana yake kwamba unaharibu mpango wa Mungu? Kuokoka maana yake ni marejesho. Ngoja nikwambie, kuna kitu kinaitwa marejesho, kuna kitu kinaitwa uponyaji. Marejesho maana yake ulikuwa unakula mkate, umekula nusu, sasa unataka urudishe uwe mzima, ndio inaitwa marejesho. Uponyaji maana yake mkate uko vile vile, lakini unaamua sasa kuweka ulikuwa umesinyaa sehemu fulani, unarudisha vizuri. Huo ni uponyaji. Lakini tunapoongea jioni leo, watu wengi maisha yao yameliwa.
Alikuwa mwimbaji ameanza vizuri, akaonyesha nyota inayong'aa, akakata duara, akaingia kwenye vitu vingine vya ajabu bila kujielewa. Waliomkatisha tamaa ni ndani ya mwili wa Kristo. Alikuwa mtu ambaye anafanya kazi nzuri na biashara zinaenda vizuri, lakini ghafla mambo yakabadilika. Leo ajui hata watoto wanapeleka shule vipi. Kuna mtu ambaye amekaa hapa leo usiku, ajui kesho, kesho kutwa, mwezi ujao kutakuwa na nini, ajui atakodi atapata wapi. Je, ni mpango wa Mungu? Ngoja nikwambie, maisha ya kubangaiza sio mpango wa Mungu. Sasa twende taratibu. Nataka upate ile moyo wa sasa basi. Kila siku ni kuomba na kukopa. Ukitengeneza pesa unaingia kwenye vitu vya ajabu. Siku kuna vitu vya ajabu. Unashangaa kwenye mtandao unatumiwa message, unaambia jiunge na kikundi hiki, peleka na hela, afu inaliwa. Waweza kuacha unaingia katika mambo ya pikipiki. Ukashangaa hata marejesho umeshapeleka mpaka ya mwisho kabisa, alafu ukashangaa umeshindwa kumalizia. Alafu ukashangaa na pikipiki. Ninaongea kuhusu maonevu. Kwa maana kazi ya shetani kulingana na maandiko matakatifu ni kuchinja, kuua na kuharibu. Hana kazi nyingine. Tuna adui ambaye sio mstaarabu, hana huruma na mwanadamu yoyote, hana nia njema na mtu yoyote katika maisha yake. Mwanafunzi ambaye anasoma shule vizuri, ghafla anashindwa kuanza kuelewa kile kwenye mtihani. Mwisho anashindwa kuelewa kila kitu. Ni kwa nini? Kwa sababu amepigwa na adui, ameonewa. Mtu ambaye alitakiwa kuwa mtu wa maana kwenye maisha yake, pita. Harusi inaelekea mwishoni, ghafla mwanaume anapotea au inatokea vita nyingine. Ninaongea kuhusu kuonewa na adui. Sasa nataka tuanzie hapo. Lazima moyo wako unapokuja kwenye ibada leo useme, kumbe nilikuwa mwimbaji mzuri, sasa mbona siimbi tena? Mbona nimetunga na nyimbo nimezifunika mpaka nimezisahau nyingine, lakini na kipawa cha kuimba. Sasa basi nahitaji kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Mbona nilikuwa nasoma vizuri naelekea kwenye mtihani, mbona unaanza kushindwa kuelewa? Sasa basi nahitaji kuelewa. Mbona nilikuwa nimeanza kufanya biashara vizuri na imeanza kwenda vizuri, mbona leo imebadilika ghafla? Sasa basi nahitaji biashara nisimame tena. Nilikuwa naomba vizuri, sasa basi nahitaji nguvu mpya. Sasa jioni leo naongea kuhusu sasa basi, lakini neno kubwa ni vita vya kiroho. Sasa twende taratibu ili unielewe. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 kinaelezea vizuri vita vya kiroho vilivyojitengeneza. Mpendwa katika Bwana, unaposema Yesu nakupokea moyoni mwangu kuwa Bwana na mtawala wa maisha yangu, umeingia katika jeshi. Ukristo ni vita. Kuingia katika kumwamini Yesu Kristo ni maamuzi ya kuingia vitani. Sasa sikiliza Waefeso 6:12 anasema, tusome pamoja, nisikilize kwa makini. Anasema Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme. Kumbuka neno juu ya nini? Na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sikiza kwa makini. Tunapigana vitu vingapi? Vingapi wapendwa? Vinne. Cha kwanza, kupigana kwetu ni juu ya nini? Wafalme. Wafalme ni kina nani? Nataka unielewe vizuri. Sikiza kwa makini. Kulingana na maandiko matakatifu, shetani alikuwa malaika mbinguni katika nafasi ya Mikaeli au Gabrieli, wale wanajua Biblia. Makerubi. Alikuwa kerubi mzuri mbinguni mpaka kiburi kilipoonekana ndani mwake akatimuliwa. Kwa mfalme katika ufalme wa giza wako watatu ambaye kiongozi wao ni shetani mwenyewe. Alafu malaika wa pili ambaye anafanana na Gabriel na Mikael anaitwa Mekadius au Pegus. Lakini kuna aristocrat, wako malaika ambao ndio wakuu, wanaitwa wafalme katika ufalme wa giza. Wanakwambia ukikutana naye mwenyewe huyo, unachokiona leo uzima, pepo anaruka kama ni cha mtoto.
Vita yake sio ya kitoto. Au wanaitwa wafalme. Wafalme wazidi wanne. Kuna ambaye anamiliki masuala ya fedha, kuna ambaye anamiliki masuala ya tamaa tu za mwili, tamaa za vitu mbalimbali. Kuna ambaye anamiliki utajiri na mali. Wamegawanya. Chini yake kinachofuata nini? Baada ya wafalme kinakuja nini? Baada ya wafalme kinakuja nini? Inakuja mamlaka. Hiyo ni nafasi ya pili ya ufalme wa giza, ambao ni malaika wadogo kidogo. Alafu nafasi ya tatu ni nini? Wakuu. Wakuu wa giza. Ngoja nikwambie, kama mnaona unasoma Kizungu, kuna mtu anaitwa Duke of England, Duke of Wales, Waingereza wakuu wanakuwa wanatawala visehemu, yaani mfano katika hapa Zuzu au Zinje tunakokaa kuna mkuu wa Zinje katika ufalme wa giza. Ndio maana wanapoingia mahali, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 12, muingiapo katika nyumba yoyote isalimuni. Ametoa amri Bwana Yesu. Umeingia kwenye daladala isalimu katika ulimwengu wa roho. Umeingia kwenye supermarket, usianze kununua vitu, isalimu supermarket. Juzi nilikuwa India. Kila duka ukiingia unakuta wameweka mungu wao. Wamewekea chipsi, wamewekea chips kuku, mayai, sio nakula sasa. Nenda kwenye maduka wa Wahindi ukaone. Wahindi hawafichi. Huyo mungu wao anamweka kwenye duka. Alafu ukimpa hela muhindi, wale kule nilikokuwa India, wanachukua hela yako wanaweka kwanza kwa mungu wao, hapo ndio wanakwenda kuchukua na kabatini. Kwa kila duka ukiingia unakutana na mungu wao. Yaani kila mtu ana mungu wake. India wana miungu zaidi ya 500. Kwa wana miungu yao ambao wanaiabudu. Kwa wale ndio wanaitwa wakuu. Ndio maana kwa Mkristo, hatua ya kwanza umeingia madhabahuni, kama hutaki kuingia kwa sababu hujui vizuri, hujui kuna nini ndani yake, unaisalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa mahali unaenda kufanya interview, unaingia katika ofisi mara ya kwanza, unaingia katika banda la biashara mara ya kwanza, nisalimu. Vinginevyo naomba nikwambie, yule mkuu atakugaragaza chini. Huwezi kukaa muda mrefu, utapigwa. Alafu mwishoni nafasi ya nne wanaitwaje? Majeshi ya pepo wabaya. Unaposikia toka pepo, vitu vidogo sana vile. Juzi nilikuwa mbele naongea na mtu mmoja alikuwa amepandisha mapepo. Akaniambia ni mchawi katika mtaa. Jana sio juzi, nimetoka Mbeya asubuhi leo. Kwa nilikuwa jana nilikuwa naongea na mzee mmoja usiku. Ananiambia najua mimi ni mchawi mahali hapa. Nikamwambia brother, ngoja nikwambie. Unanijua mimi? Mimi napigana na shetani. Hivi ukipigana na shetani mchawi ni gani? Mtu mdogo mno. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia katika watu wadogo kupigana nao wewe sio saizi yako wewe. Mimi napigana na baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Unitishi, usilete ujinga hapa. Kwa jina la Yesu na kuamuru moto wa Mungu ukae juu yako. Akaja tutaona nikaja kutoka kwa nani? Kwenda zako. Shindwa kwa jina la Yesu. Unaenda pigana vita sio na vitu vitoto vidogo hivi vipepo. Unakulia na kama mtoto kichanga na wakati kitandani. Tunapigana na mamlaka Bwana. Tunapigana na watu wakubwa. Mimi napigana na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za nani? Na hakuna kitakachokutisha. Na Bwana Yesu akisema ndio inakuwa ndio. Kwa maana akisema ndio Bwana inakuwa ndio, hakuna kinachobadilika. Kwa hakuna cha kunitisha, eti ulimwengu wa giza, eti mapepo, eti mtu amepandisha chini sijui. Wewe mtu mdogo sana kwangu. Kwa tunaongea kuhusu level nne, ngazi nne za vita vya kiroho. Nimekuambia kwanza kuna wafalme ambao ni shetani wabaya, wanajua tuna ibada jioni leo, lakini ana nguvu kwa sababu tunalindwa na malaika wa Mungu. Sasa wale wakuu wanajua. Ndio maana ngoja nikwambie kitu cha siri. Ngoja nikwambie siri kubwa. Ndio maana nakueleza kitu. Sasa basi sio kwa kusema sasa basi ongee maneno. Ngoja nikwambie, mtu ambaye ni muombaji amezoea kuomba asubuhi, amezoea kuomba mchana, amezoea kuomba jioni, karabosaka katika jina la Yesu. Huyo mtu anapambana na shetani. Ndio maana akitokea sehemu ambapo kuna mapepo anamkimbia wenyewe, hahitaji kusema jambo kwa sababu ana nguvu ya kupambana na shetani. Wanamjua alipokuwa kwenye magoti. Vita vya kiroho havianzii katika kukemea, vita vya kiroho vinaanzia katika maombi. Ndio maana jioni leo unapoingia kwenye maombi, unapokusanya nguvu za kiroho, ukitoka hapa wewe sio mtu wa kawaida. Kwa sababu kuna neema ya Mungu inatembea kwa namna tofauti ndani yako. Unapigana Na wafalme unapigana na wakuu. Wafalme na maana ni watu wanaotengeneza bara zima la Afrika. Tunaposema wafalme na maana ni watu wanaotawala katika ulimwengu wote, ambao ndio shetani na majeshi yake manne makubwa, au wale watawala wake wanne wakubwa, wale malaika. Alafu chini yake kuna nani? Kuna wakuu. Alafu kuna watawala wa mamlaka. Alafu kuna pepo wadogo. Ngoja nikwambie kitu unielewe vizuri. Ili unielewe vizuri. Unapokuwa katika nchi ya Tanzania, ukaenda mkoa wa Dodoma, unapoingia unakutana mkuu wa nini? Wa mkoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza unakutana rais, sio unanielewa? Ndio mkuu wa nchi, ndio naongea kuhusu wafalme. Alafu chini yake kuna watu ambao wanaitwa wakuu wa mikoa, au ndio wanaitwa wale ambao wanaitwa ni wakuu. Alafu chini yake kuna wakuu wa wilaya. Sasa nikuulize swali. Leo ukatokea ukaanza kutukana serikali, nani atakukamata? Ni rais? Atakamata mkuu wa mkoa? Atakamata mkuu wa wilaya? Nani atakukamata? Polisi. Mapepo, majeshi ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho ndio polisi wa ulimwengu wa giza. Ndio maana polisi akikukamata leo, alafu ikatoka amri juu ikasema mwachie, wanakuachia. Yule mtu kazi ya juu, kazi yake ni kutoa amri tu. Shetani anaposema mtu fulani anakushughulikia, umekamatwa na pepo la uzinzi mathalan, sio kwamba shetani anakuja kukuingia, anatuma majeshi ya mapepo mabaya. Unashangaa tu unakuwa na tamaa zisizokuwa za kawaida ambazo zinakamata mwili wako na roho yako. Yeye aji mwenyewe. Ndio maana tunapopambana, tupambane na yule adui, tunamkemea upepo ambaye amekuja hapa. Kwa sababu tambua tofauti kati ya Mungu na shetani. Shetani hawezi kuwa mahali pote. Kama saizi yuko China, hawezi kuwa Tanzania, ila anakuwa na wakuu wake, anakuwa na mapepo yake. Lakini shetani sio omnipresent. Lakini Mungu yuko mahali pote wakati wote. Ndio maana wanapopambana, ndio maana kuna watu wengine wanapambana na kiroho imekuwa vigumu sana, tunaambia ama nenda sehemu nyingine, utakutana na wakuu wengine. Mapepo ya Zuzu hawezi kuwa mapepo ya Iringa, wala mapepo ya Dodoma hawezi kuwa mapepo ya Mwanza. Kuna tofauti. Ndio maana tabia zinatofautiana. Ndio maana Dar es Salaam ukija Dodoma kuongea habari za majini hakuna anayekuelewa. Lakini ukienda Dar es Salaam kuongea habari za majini wanakuelewa wale Wazaramo. Kwa sababu mapepo ya kule yanaendana na maji, lakini mapepo ya huko yanaendana na vitu vingine. Ndio maana Dodoma kuna wadudu chini ya ardhi, lakini ukienda Dar es Salaam hakuna wadudu ambao wanatoka kama Dodoma. Kwa sababu kuna tofauti ya nafasi na mamlaka. Sasa ngoja niende taratibu nielewe. Natamani hapa ndio unielewe sasa. Mpendwa katika Bwana, ili ulimwengu wa giza uweze kufanya kazi kwenye maisha yako, kuna dhambi saba ambazo unatakiwa usikimbie kwa gharama yoyote. Naomba nikwambie wazi, kama dhambi mojawapo ya dhambi hizi saba kwenye maisha yako, huwezi kumwona Mungu. Hata tukija leo, Baba, katika jina la Yesu tunakemea mapepo na majini. Naomba nikwambie, kama hizi saba zimeshika sehemu yote ya maisha yako, unapoteza muda. You are wasting your time. Nenda kalale. Lazima uamue hizi dhambi saba. Hapana, hapana. Alafu ndio uamue kumtafuta Mungu. Zinaitwa 7 cardinal sins ambazo zinavutia mapepo. Ngoja nilikuwa naongea jana kwenye darasa la asubuhi juzi. Nikasema nikitaka usiku huu mahali hapa tulipo hizo waweze kuja, nafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Nafanyaje? Unaweka zoga, ndio utagundua kwamba kuna hizo wanatembea usiku. Ukitaka kuvutia hizi lazima uweke kitu kibaya. Shetani anapenda uchafu. Kwa hizi dhambi saba, naomba nikwambie, amua leo kusema sisitaki na sisitaki kabisa katika maisha yangu. Vinginevyo naomba nikwambie, unapoteza muda kumkemea shetani. Unakuwa mnafiki mbele za watu. Dhambi ya kwanza ni ile dhambi iliyomfukuza shetani mbinguni, inaitwa dhambi ya kiburi. Kiburi maana yake nini? Jioni leo naongea neno la Mungu, ninakwambia habari ya dhambi, unasema hapana, mambo ya kawaida tumeshazoea. Kiburi cha uzima. Unakuja kwenye mkesha kama unakwambia bwana, dhambi fulani sio nzuri, unasema achana nayo, kesho uko pale pale kwenye dhambi hiyo hiyo. Kiburi. Kiburi Ni kujiona mimi najua sana. Nimekutana na mtu ananiambia kwamba mimi najua mahubiri ya watu wengi wakubwa, naweza kutajia wahubiri wakubwa. Anakuambia kwamba mimi naona kila kama watoto watoto, wewe unajua nini kuhusu Kristo? Ajui chochote. Kiburi. Kiburi ambacho ndio unakosa sana kwa waimbaji wa injili sana sana. Waimbaji wengi wa injili wana roho ya kiburi kwa sababu wameshindwa kuwa chini ya wachungaji. Kuona haha tu mitaani. Inabidi waanze kutukana mbele ya mataifa. Inabidi waanze kupambana mbele ya mataifa. Wamekuwa wengine mpaka wazinzi, mpaka unaogopa kuliko na shetani mwenyewe. Kwa sababu wameshindwa kuwa chini ya utii wa watumishi wa Mungu. Huduma ya uimbaji kulingana na Biblia hii lazima iwe chini ya kanisa. Haiwezi kuwa na huduma ya uimbaji independent, haipo. Na ukienda huko kiburi cha yule jamaa ambaye ndio baba wa kiburi, lazima akubebe. Utaimba sana, sauti nyororo umeitengeneza. Ndio maana watu wanaipenda. Kwani waimbaji wa dunia kama kwa ngapi? Kwani watu wanapojaa kwenye uwanja kama wanajaa kwa wahubiri wakubwa? Sipenda kutaja majina mahali hapa. Wanajaa kwa ajili ya kusikia nini? Wanamsikiliza mwimbaji mmoja mkubwa kwa sababu anajua kuimba sauti nzuri. Watu wanaburudika usiku mzima. Sasa hivi tumekuja kuimba kesha hapa. Kuna watu wanacheza muziki usiku mzima. Kwa nini? Kwa sababu muziki una burudani yake katika maisha, ni roho ya tofauti. Kwa hiyo maana watu wanakuja, mtu kufanya uzinzi anakuja kanisani kuimba. Kwa sababu hayuko chini ya uongozi wa huduma yote, chini ya uongozi wa mchungaji wote, maisha yake yanakuwa mpaka anaangamia, anapotea kudhibiti. Juzi nilikuwa mmoja ameniambia amevuta bangi mpaka sasa amechoka. Yuko Dodoma. Ni mwimbaji, ukimsikiliza unasikia uwepo wa Mungu. Lakini kabla hajaimba lazima ajipulize kidogo. Kwa unajua wazi kwamba amekamatwa na kitu cha tofauti. Nina maana gani? Roho ya kiburi, roho ya kutokubali kunyenyekea, roho ya kutokubali kutii. Ngoja nikwambie, ni bora safari yako ikawa miaka mingi ukafanikiwa zaidi kuliko safari yako ikawa kubwa ghafla alafu ukafa ghafla. Taratibu, mambo ya Mungu hayana haraka. Njia za Mungu zinahitaji uvumilivu hali ya juu. Wale wanaofanya kazi wananielewa. Ukiwa unafanya kazi hususan katika taasisi kubwa, ukaenda pale kuingia kwenye taasisi unasema mimi elimu yangu, mimi nina akili kuliko bosi wangu, mimi na uwezo mkubwa kuliko mtu yeyote. Naomba nikwambie, ukae miezi miwili mitatu, watakushughulikia pamoja na uwezo wako na akili zako na maarifa yako. Nobody anataka mtu mjeuri, mtu ambaye hana unyenyekevu. Lazima kushughulikie. Watu hawajali kuhusu kipawa chako, wanajali juu ya unyenyekevu. Na tamani unapoona kipawa kinazidi kuwa kikubwa, shuka. Siku nikiingia hapa nikasema mimi ndio kiboko, naitwa Sako, mimi ni karibu na Yesu kabisa, ndio mwenye mamlaka makubwa, jua limefilisika tayari. Tayari moyo ukiinuka ukaanza kusikia kama kila kitu nimekipata mimi, mwisho wa maisha yangu, kwa sababu kiburi kilimtoa shetani mbinguni. Kwenye dini nyingine wanasema kwamba wametumia mfano mzuri ambao napenda ujue jioni ya leo. Wanasema Mungu alimwambia shetani wakati yuko mbinguni. Shetani alikuwa mmoja kati ya malaika wanaoimba kulingana na kitabu cha Zekaria. Tutasoma siku moja kwa sababu siku ya leo sio sehemu yake. Kwa hiyo alipomuumba mwanadamu kwa mfano wake akasema, shetani njoo, anaenda kumwamkia Adamu. Shetani akasema, mimi huyu jamaa tumemuumba juzi huyu, mimi siwezi kumwamkia. Kiburi, ujeuri. Mungu anapokupa vipawa vingi zaidi, ndivyo nyenyekea zaidi, usipende kujiinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimekwambia dhambi ya kwanza nini? Kiburi. Hiyo ndio dhambi kubwa, na ukiacha hiyo huwa dhambi nyingine zote zinafuata. Hakuna dhambi ambayo inabaki. Dhambi ya pili, tamaa. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili. Tamaa ni maana yake nini? Tamaa ni kutaka zaidi. Biblia inasema usitamani mke wa jirani yako, wala mali zake, wala nyumba yake. Kuna mmoja alikuwa amepewa neema ya kupata gari nzuri siku moja, akawa anatembea mjini, akakuta gari nyingine kubwa la kisasa, akasema da, amepata gari jipya. Alikuwa amemwomba Mungu kwa miaka 10. Alipoona akasema, sasa nikipata na hii gari tena. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu hajielewi. Tamaa inamvuta kwenye kitu ambacho ni zaidi, unataka zaidi na zaidi. Bwana amekupa neema ya kitu ambacho ulikuwa umekiomba, unataka zaidi. Tamaa, tamaa ya macho Ndio ilifanya Eva alipoona ile tunda akalitamani, akaona lafaa kwa kutafuna. Tamaa imewafanya watu wengi ambao ni watu wakubwa wameenda kutamani wanawake, wametamani wanaume, na mwisho wa siku wameangamia na kupotea. Hiyo ni dhambi ya pili. Kwa nini nasema ni dhambi kubwa? Sio kwamba utahukumiwa zaidi au utahukumiwa kidogo. Ina maana ndio inamleta shetani. Naposema dhambi, maana yake ni mzoga ambao mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho wakishauona tu wako na wewe. Kwa unatakiwa kuwa macho, kwa sababu ukikosea hapo umekula kwako. Jambo la tatu, wivu. Wivu. Wivu maana yake kijicho. Mchawi yoyote duniani chanzo chake ni wivu. Ukisikia watu wanafanya uchawi sehemu, chanzo chake ni wivu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini sio mimi? Na mwingine bahati nzuri sio kwa watu, kwa nini sio yeye? Hata kama yeye hapati, bora wote mkose kuliko mwingine akapata mwingine akakosa. Kwa nini watoto wake? Kwa nini yeye? Kwa nini anaweza kuimba watu wakamuelewa? Kwa nini? Kwa nini? Roho ya wivu ikishaingia ndani mwako, shetani anakuja kuchezea mziki kwa sababu anajua umeshakuwa kwake. Hiyo ni kitu cha tatu ambacho ni cha msingi sana kuweza kukifanyia kazi. Jambo la nne, chuki. Hii limekuwa ni kawaida sasa. Kwenye ndoa kuna chuki, kwenye maisha ya waimbaji kuna chuki, kwenye watu kanisani kuna chuki. Chuki sio lazima idhihirike wazi, lakini kuna mtu unapofika hatua ya kumuona mwingine kwamba unaweza ukamkandamiza ukamwonea, chuki inaingia. Na usingependa uone akiinuka katika roho ya upendo. Kinyume cha chuki ni, au namna nyingine ya chuki ni upendo. Jambo la ngapi? La ngapi? La tano ni hasira. Mpendo katika Bwana, ukiwa ni mtu ambaye una hasira mpaka unatoa jasho, aisee, unamvutia shetani sio kawaida. Na kusema unamvutia maana yake nini? Ukishakuwa na hasira, roho nyingine inaingia ugonjwa, roho nyingine inaingia chuki, roho nyingine inaingia mauaji, roho nyingine inaingia vita, roho nyingine inaingia uharibifu. Huwa ishi moja. Shetani hafanyi kazi. Maana sema majeshi wabaya katika ulimwengu ni majeshi, mapepo hafanyi kazi. Ukiona mtu ana pepo moja, hata hakuna mtu mwenye pepo moja. Kama ana pepo la uzinzi, ana mapepo mengine mabaya zaidi kama saba. Hasira. Biblia inasema kwamba muwe na hasira lakini msitende dhambi. Maana yake nini? Unaweza kukasirika lakini jizuie. Funga mdomo wako. Usiongee maneno ambayo hupaswi kuongea. Wananinyanyasa kwa sababu mimi ni mlokole. Ngoja nionyeshe kwamba mimi mlokole sio mjinga. Huo upumbavu wa hali ya juu sana. Nimekula kwako. Adui naye atakuja kuonyesha kwamba yeye sio mjinga. Mwisho wa siku umekula kwako. Jambo la sita, kwa sababu ya usiku. Uzembe. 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 Kama kuna sehemu kuna mambo magumu, ngoja nikwambie kitu. Abraham alikuwa nabii wa Bwana. Ngapi tunajua? Alikuwa mchungaji. Alikuwa mchungaji. Alikuwa nani? Mkulima. Alikuwa nani? Mfanyabiashara. Isaka alikuwa nabii wa Bwana. Alikuwa mchungaji? Hapana. Alikuwa mkulima, alikuwa mfanyabiashara. Yakobo nabii wa Bwana. Alikuwa mchungaji? Alikuwa na kanisa? Alikuwa mkulima, alikuwa mfanyabiashara. Hao ndio mababa wa imani. Leo watu wanadhani kwamba, na ndio maana kuna watu wanaingia katika mtego mpaka imefika hatua kwenye huduma wanachaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekuwa ni wavivu wa kufikiri namna ya kupata mikakati mingine ya kupata pesa. Uzembe ni mradi mzuri sana wa shetani, na ndio maana ni rahisi zaidi kumpata mlokole kwa kumleta kanisani na ukajifanya huko busy asubuhi mpaka jioni, anaomba nauli baada ya kutoka pale. Akisema namtumikia Mungu, kumbe ni uzembe. Kama kuna umaskini umeingia kwenye maisha yetu ni huo. Tumebadilisha dini kama ndio sehemu ya kujificha, kutuonyesha uzembe wetu. Natamani usiku wa leo baada ya ibada ikafanye kazi yoyote ambayo inakupa pesa, hata kama ni kubeba zege kabebe, lakini sio niambie kwa moja. Nikwambie, kazi na ibada ni kitu kimoja. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwamba alikuwa anasuka mahema mpaka anakuwa mtumishi mkubwa wa Mungu. Bado anasuka mahema, alikuwa askofu, Akawa mpaka kiongozi wa kanisa bado anasuka mahema. Kwa nini? Akasema sitaki nimwelemee mtu. Unaenda kanisani siku hizi, muda wa nusu wa kuhubiri nusu saa, matangazo kutafuta michango, kutafuta pesa masaa mawili. Kwa nini? Kwa sababu kuna uzembe mwingi katika kanisa. Watu ambao walikuwa ni watu wakubwa, wamefanya mambo makubwa, kufanya mambo makubwa katika kanisa, wamebaki na uzembe. Ngoja nikwambie, nilipokuwa sijajifunza somo hilo, nilikuwa nakwenda kanisani asubuhi mpaka jioni, natoroka mpaka kwenye kazi ili niende kanisani. Baadaye nikaja kuulizwa maswali na mtumishi mmoja wa Mungu, akaniambia, sasa asiyefanya kazi asile. Hakuna namna unaweza kuwa tajiri, utaingia kwenye upatu, utadanganyika. Hakuna utajiri bila kufanya kazi, haupo. Mungu hakumumba mwanadamu akae, amemuumba aweze kutumika. Nimekwambia Mungu ameumba mwanadamu kwa ajili ya sababu kubwa ngapi? Mbili. Ya kwanza kumwabudu Mungu, sababu ya pili kutumia vipawa vyake. Kama hujasoma shule, tumia ugali wako uliopewa na Mungu. Kama una kipawa cha kuimba, tengeneza sauti nzuri. Leo nilikuwa nasafiri kutoka Mbeya asubuhi kuelekea usiku, na njiani nilikuwa nasikiliza kipindi cha kujifunza sauti, nikajua kuna kuimba kutokea tumboni, nikasema haya makubwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Basi jifunze kuimba kutokea tumboni, sauti ambazo ni nzuri. Nikaona watu wawili wanaongea, nilikuwa naendesha gari, nikaangalia watu wawili. Mmoja anafundisha kuimba huku anaimba kwa sababu ya kipawa chake. Mwingine ameamua kwenda darasani. Baada ya kujua na kipawa cha kuimba, akaamua kuingia shule ya uimbaji. Akajifunza do re mi sa la ti do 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 do. Unajua zile nyimbo. Sasa kuna mwingine anajua kuimba, akisimama anaimba, lakini anajua hata do re mi sa la ti do. Alafu anasema anaimba kwa sababu ana sauti inatoka vizuri. Nakwambia muda mfupi na feli wewe. Wewe ni bali kama Mungu amekupa neema ya uimbaji, kajifunze kuimba mpaka ukiimba malaika watoto washuke kutoka mbinguni. Acha uvivu katika maisha ya haya mwilini. Siku hizi tatizo kubwa. Mpaka mabinti wengi nakutana na ndio naogopa kuolewa. Kwa sababu hata kina baba ambao angetakiwa kufanya kazi kupiga mzigo, anashinda kanisani masaa 24. Sijasema kwenda kanisani kubaya. Kuna muda wa kanisa na kuna muda wa nini? Fanya kazi. Kwa amekuwa ni mvivu, ndio ana kipawa, anavaa suti nzuri, lakini hana hata senti tano mfukoni. Bora angevaa t-shirt tu. Ya nini? Unataka kuonyesha nani? Tafuta pesa. Hangaika. Sifundishi kutafuta pesa, bali nataka kukwambia kwamba maisha yanahitaji kuacha uzembe. Ngoja nikwambie kitu. Mtu asikudanganye. Na mimi siongee kuhusu motivation hapa. Nisikilize kwa makini. Nilipata masomo kwamba nenda katafute pesa, nikaingia mtaani kutafuta pesa. Naomba nikwambie, nilifanya kazi usiku mpaka mchana sikupata hizo pesa. Nilibeba zege mpaka unatembea namna hii. Unainuka unuki asubuhi mpaka unashindwa kutembea upate hizo pesa. Ngoja nikwambie vizuri. Mungu anataka kabla hujaanza kutafuta pesa connect. Baada ya kujifunza hiyo siku nikaelewa kwamba lazima kila hatua unayochukua kwenda kutafuta pesa, mwambie Bwana Yesu, twende wote. Ongeza muda wa maombi. Ongeza muda wa kusoma neno. Ongeza muda wa kumtafuta Bwana. Ndiko tunapotafuta pesa, utafute pesa zenyewe ndio utakwama. Nimekwambia kule India nilikwenda, nilienda juzi tu, Mungu kwa neema ya Mungu. Na nimekuta kila duka kuna Mungu. Hiyo pesa umechukua kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uende na Mungu wako ambaye ni mkubwa kuliko wale miungu wengine. Kwa maana tangu enzi za wana wabatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka. Nguvu unazipata katika maombi. Lazima ubalance kati ya kuomba na kwenda kutafuta pesa. Ukishindwa kubalance hapo imekula kwako. Ngoja nikwambie, sio wote wanahangaika wanapata pesa. Ndipo nikajua. Kwa hiyo nikija asubuhi hapa, Baba, katika jina la Yesu ninakuabudu na kuabudu. Baada ya kutoka hapo, simu zinafuata. Kwa sababu Mungu anakuongoza kukutana na watu ambao watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda mwenyewe utakutana na kazi. Kuna kazi ambayo ngoja nikwambie, kuna mtu anafanya kazi usiku na mchana masaa 24, anafanya siku 7 kwa wiki, lakini bado ni maskini wa kutupa. Swala sio kufanya kazi peke yake. Swala ni kupata mpenyo na macho ya kuona ya kiroho uweze kupita katika njia ambayo ni sahihi. Na ndicho nataka kujifunza jioni leo. Tembea na Mungu katika hatua zako kama Abraham. Ngoja nikwambie, Abraham alikuwa anakaa nchi ya Uri wa Kaldayo. Akawa amekaa mpaka miaka 75, akahangaika, ni mchapakazi, mkulima mzuri, maisha magumu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12, alipokutana na Mungu wa Israeli akamwambia, kubariki nitakubariki. Kwa nini Kanisani unakuja kubarikiwa. Kwa nini tunakuja mbele ya mchungaji? Tunakuja kwa sababu ya baraka. Ndio maana kwamba ukipata baraka za nyumba ya Bwana, ukapata baraka za wazazi, naomba nikwambie dunia ni ndogo sana wewe kutokuwa tajiri. Kwa hiyo dhambi nayo ni mbaya katika maisha ya wanadamu. Nakwambia dhambi saba. Kwa nini nimesema dhambi saba? Kwa sababu dhambi nyingine zote zinatokana na hizo saba. Ndio mizoga. Kwa hiyo tunaposema wakuu, wafalme, watawala, mapepo wabaya wanatafuta watu wenye vitu hivyo: kiburi, wivu, chuki, hasira, uzembe. Ukienda na mtu wa aina hiyo, naomba nikwambie, hata nikuwekee mikono kutoka na malaika, nikamshusha malaika Gabriel mbinguni, pokea, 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 hakutakuwa kitu kitakachotokea katika maisha yake. Atawaka tu moto, haleluya! Akitoka hapo ni mtupu, hamna kitu, ni madudu yale yale. Jioni leo ninatamani uamue kutembea na kitabu cha Mathayo 11:12. Tangu enzi ya Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Leo natamani upate nguvu ya kung'ang'ania katika jina la Yesu, nguvu ya kubadilisha yale ambayo nasema amekuwa kwa muda mrefu yakikutesa. Sasa basi, nilikuwa na mtoto wangu juzi, anaumwa vidonda, anaumwa tumbo ambao halieleweki. Pima hospitali kote, hakuna kitu. Naambia sasa, mwanangu sikiliza, amua leo kusema sasa basi, siogopi ugonjwa, siogopi maradhi, sitishiki. Akaitaka ile neno. Kila nikimuuliza vipi, huku anatembea hivi, naambia vipi, uko mzima? Sasa basi, haleluya. Baada ya siku tatu jamaa akamwachia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea watu wajeuri, watu wabishi, imetosha. Ukisubasubana naomba nikwambie maisha yatakwenda mpaka uzeeni. Leo nimetoka Mbeya, nikapita Iringa, nikakutana na mzee mmoja. Ni mzee wangu wa siku nyingi. Nilikuwa nimesafiri kwenda nje. Nilipokuwa kule yule mzee alinipigia simu. Tulikuwa tumeanza zaidi ya miaka 5. Akaniambia sasa nimeota ndoto leo kwa ajili yako, nahitaji kukuona. Nikapata nafasi ya kwenda Mbeya jana. Kwa nilipokuwa nageuza asubuhi nikapita nyumbani kwake. Ni mzee ana miaka 96. Akaniambia sasa umekuja kufanya nini kwangu? Nikamwambia baba, nimekuja kupata neema ya maisha marefu. Nahitaji nione 96 na mimi. Akasema unasemaje? Nikamwambia ndio. Kwa sababu Mungu, ngoja nikwambie, unasema nyota juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyota zinang'aa kidogo, kuna nyota zinang'aa sana. Umeshaangalia? Bwana Yesu asifiwe. Kama umekaa chini ukaangalia nyota juu, kuna nyingine zinang'aa sana, nyingine zinang'aa kidogo, nyingine zinang'aa ambao haonekani kabisa, nyingine mpaka uchungulie ndio unakuja kuiona. Maisha ya mwanadamu hapa tulipo, kila mtu ana kipawa tofauti. Ndio maana ukiona mchungaji ambaye ni mgonjwa kila siku, lazima magonjwa yaishi kwako. Ukiona mchungaji ambaye anabangaiza kila siku, lazima magonjwa, lazima mtu unayemfuata, mtu unayetembea naye lazima utakopi. Ukitembea na watu ambao wameishi miaka 96 wengi, unapata ile neema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na watu ambao kidogo wana pochi pochi, na unapata zile neema, hata kama zitakuwa ni change, lakini ukitembea na watu wenye change. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakachokipata kwa nyota Mungu ametoa tuko tofauti, hatuko sawa. Ndio maana kuna mtu kushika mkono akutamkia jambo linatokea. Sio kwamba yeye ni muombaji, no, Mungu amemwachilia neema. Kwa nikampigia nikamwambia baba niachie neema, nahitaji nitamkie jambo kwenye, akasema utaiona miaka 100. Sasa nikawa natoka pale naanza kujipangia miaka 100 nitakuwa nafanya nini? Bwana Yesu. Naanza kupanga maisha upya. Kwa sababu najua kama Yesu atakuwa hajarudi nitafika miaka 100. Sasa itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie, issue sio kufika miaka 100, issue unaishije wakati wa miaka 100. Unaweza kuishi miaka 100 hoi. Juzi tumemzika mama mmoja hapa mtaani. Unaenda kumwangalia huku chini ameoza. Watoto wameshindwa kumhudumia. Hakuna msaada wowote, mambo magumu. Kwa wakati unafika miaka 60 70 utakuwaje? Lazima ujipange kama Yesu hajarudi. Lazima ukae sawa, ujiulize nitafanyeje? Nilikutana na mama juzi akaniambia sina kuwa na watoto wengi sana. Nimegundua kumbe kuna watoto wanaweza kunisaidia. Nikamwambia kwa nini? Akasema yeye unajua kuzuia watoto sio nzuri. Wanaweza kuwa ni ngumu kuwalea sasa hivi. Lakini kama kuuza vitunguu nitauza. Kama kuuza mandazi nitauza. Kama nitatia iliki na mdalasini kwenye chai kwamba watu waje kwenye duka langu nitafanya hivyo ili nilee watoto wangu. Sitaogopa kulala usiku na mchana. Nikamwambia mama, nimekuelewa. Sasa tuchanganye na kumwomba Mungu pia, ili wateja wakija Mungu aendelee kuwaongeza.
Na nitafanikiwa. Ninaongea kuhusu nini? Ninaongea habari za roho inaitwa uzembe. Ikatae kwa nguvu zako zote, vinginevyo hakuna kugeuka. Kama kuna kitu wazungu walituroga walipokuwa wanatuletea Injili, wanasema hivi, wazungu walitupa neno la Mungu, ni vizuri sana, lakini wakatunyang'anya ardhi yetu. Walitupa neno la Mungu, lakini wakaondoa akili zetu. Kwa ukichanganya mambo, Ukristo unaweza kutumika kama njia ya umaskini wa hali ya juu sana. Swala sio kokoko seke ke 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 da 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 da. Swala ni kuchapa kazi na kumtegemea Mungu katika kazi. Ndio kitu kikubwa. Asikudanganye mtu maigizo ambayo mtu anaweza kufanya. Lazima ifike hatua kutembea na Mungu kwa ajili ya kufanya jambo kubwa katika maisha yako. Vinginevyo maisha yanakuwa magumu kupita kiasi. Jioni ya leo ninaongea habari za sasa basi yatosha. Sasa basi yatosha. Tunapoenda kuomba, natamani uwe na hasira, kila neno unatamka likawe na nguvu, kila neno unasema likawe na mamlaka. Na tunapoingia katika hatua ya kuomba sasa, ninatamani tuimbe wimbo moja tena ili ujue kwamba kuna malipo baada ya kufanya kazi ya usiku. Ninaomba utulie ili uweze kumwomba Mungu vizuri. Natamani maombi ya sahihi yabebe kwa moto tofauti. Amua leo kupiga maombi moto, hebu yapige. Kama kutoa jasho katoe. Kama ni vita kapigane. Kazi yangu ikisha, tusimame. Kazi yangu ikisha nami. Wimbo namba 102. Kutokuwajibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki.
Nimekaa hivi nataka ukumbuke kitu. Siku moja tutakuzika. Wala hakuna maswali. Tutakuzika kwenye udongo. Nikikuuliza utakuwa umefanya nini kwa maisha ambayo Mungu amekupa? Mungu amekupa akili, amekupa mikono, amekupa miguu, amekupa kumjua Yesu Kristo leo. Kwa nini uwe maskini? Kwa nini uwe maskini? Why? Kwa nini uendelee kuteseka na magonjwa kila siku? Ni baba magonjwa, mama magonjwa. Kwa nini ni mtu ambaye kuolewa imekuwa ni tatizo? Hata ndoa imekushinda kama mwanaume. Ni mwanaume lakini huna chochote cha kupeleka nyumbani kwako, unakimbia mpaka majukumu. Umezalisha lakini huna namna ya kutunza watoto wako. Alafu unasema unakwenda mbinguni, unakwenda kanisa, unakwenda kanisa la nani? Naomba uwe na hasira jioni leo tunapoingia kwenye maombi. Natamani uombe kumwambia Baba, imetosha. Mimi siwezi kuendelea kuwa mbabaishaji. Mimi siwezi kuendelea kuwa chizichizi tu mtaani. Nahitaji kupata nguvu mpya kufanya kazi, nikaweze kulea familia. Nikaweze kuwa na nguvu mpya kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Siku nikilazwa katika udongo kama Yesu hajarudi, basi niweze kujulikana kwamba ni mtu ambaye niweza kufanya mambo makubwa katika uso wa nchi. Kwa sababu Mungu alichokupa wewe hajamnyima mwingine. Mungu amekupa kipawa kile kile na macho yako mawili. Kwa nini usiweze kufanikiwa katika unayofanya? Kuna vita inabidi upigane. Naomba nikwambie, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa vita, sio masiara. Amua jioni leo kubadilisha historia, andika upya, kuwa na uchungu wa kubadilisha historia, vinginevyo utabaki vile vile. Natamani umekuja mpaka Zuzu, umekuja mpaka kwenye kanisa hili, natamani uandike ukurasa mpya kwenye maisha yako. Nao yatosha, yatosha, nahitaji kubadilika. Mungu ana makusudi mema na maisha yako. Mungu hajawahi kuwaza mabaya. Mabaya ni yule mchinjaji, muuaji na mharibifu. Tunapoingia kwenye maombi, natamani tuingie kwenye mapatano. Baada ya ibada hii, sitaki maisha yale yale. Mpendwa, unachokiongea naongea uhalisia, nimekiona. Natamani ubadilike, natamani uanze kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Sio staili hiyo Mungu alichokupa. Mungu alikupa kikubwa zaidi ya hicho. Kuna mtu ameiba anaitwa Shetani. Amua leo kumnyang'anya, ili siku utakaposema nataka nimuone Bwana Yesu, useme kweli nimepigana vita vizuri, nimepigana vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeitunza. Sio useme la maisha yalikuwa magumu, nilikuwa nafunga kwa sababu nilikuwa sina hela ya kula. Wewe katika Bwana wewe maskini. Funga wakati una hela ya kula, funga wakati una pesa ya kutosha, teseka wakati una kila kitu. Huo ndio Kristo. Lakini huwezi kuwa mbangaizaji mpaka lini? Yatosha, yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Mlangoni pa mji Bwana
Atanibisha,
pasipo
machozi wala
Sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Naomba useme shetani ajue unaongea, sio kama unaongea kama unaomboleza. Amua kupambana leo. Sema Baba katika jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Baba kwa jina la Yesu, magonjwa katika mwili wangu sasa basi yatosha, yatosha. Ewe ugonjwa, ewe ugonjwa ndani yangu kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Baba, leo nasogea mbele zako. Ee Bwana, nainua mikono yangu katika jina la Yesu. Naomba moto, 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 moto ushuke juu yangu, moto angamiza mapepo, moto angamiza majini, moto angamiza nguvu za giza. Ninakataa nguvu ya giza, toka ndani yangu, moto, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba yangu, Baba yangu, usiku wa leo nimekuja kuomba, ni usiku wa manane. Ee Bwana, ninaomba ile nguvu ambayo imekuwa ikinitembelea kila napokuwa nimelala, leo ninaifuata uso kwa uso. Wewe nguvu, wewe ndoto mbaya, wewe ndoto za uzinzi, ndoto za uongo, ndoto za mashetani, unangoja nini? Haya, toka, toka, kufa leo, kufa leo, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema Baba yangu, ninaomba ule upepo wa mikosi, ule upepo wa nuksi, ule upepo wa balaa ambao umekuwepo katika biashara yangu, katika biashara yangu, katika mifugo yangu, katika kazi yangu, katika elimu yangu, ewe upepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kataa kutumika na shetani, kataa kutumika na shetani. Sema Baba, nainua mikono, ninaomba leo ardhi inayokanyaga sio hii tu, mahali popote huu mguu ambao umekanyaga hapa katika madhabahu ya nyumba yako, unakwenda kukanyaga mahali popote, natamka baraka, natamka ushindi, natamka amani katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ardhi leo ipokee baraka, unibariki mimi katika jina la Yesu. Baba, naomba nyota leo zipokee baraka kubariki maisha yangu. Baba, naomba jua leo ipokee baraka kubariki maisha yangu. Jua lolote na kuchoma maisha yangu, shindwa leo, shindwa leo. Baba, chochote ulichoumba cha asili, nyota, mwezi, jua, ardhi, Baba, kwa jina la Yesu vikapate kunibariki, vikapate kunibariki, vikapate kunibariki, vikapate kunibariki, vikapate kunibariki. Mimi si wa laana, mimi ni wa baraka. Baba, ninaomba maungamaniko yoyote ya familia yangu kwa namna ya udhaifu, kwa namna ya uharibifu, kwa namna ya kushindwa, leo ninavunja maungamaniko hayo, ninavunja maungamaniko hayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mshale wowote usiku ambao umekusudia kuharibu maisha yangu, kunirudisha kwenye sifuri, leo kwa jina la Yesu, ewe mshale, angamia kwa jina la Yesu,